Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
E bana, inakuwaje? Jina langu ni Shafii Da Honest kutokea Shafii TV Online. E bana, leo usiku wa pesa tumekutana hapa Mwitongo Pub Nachingwea, mtaa wa Voda, kwenye uzinduzi wa video kubwa kabisa, video ambayo inafanya vizuri kutokea Nachingwea, video ya mwenetu Bido Bwax. E bana, video inafahamika kwa jina la Pesa. Hapa mbele yangu amini niko na moja kati ya wasanii ambao wameshiriki kwenye hiyo ngoma ya Pesa. Of course ni msanii ambaye ameshirikishwa na Bido Bwax. Tuko naye hapa kwenye usiku wa pesa, tutapiga naye story nyingi na atatujuza mengi, lakini la kwanza tutampa option yeye ajitambulishe kwa ambao hamufahamu, wafuatiliaji wa Shafii TV mtamfahamu na mtafahamu mengi kupitia msanii ambaye tuko naye mbele yetu. E bana, inakuwaje mzee baba?
Kama kawaida. Vipi brother?
Fresh unyama?
Na unyama sana.
E bana, kwa watu ambao hawakufahamu tungependa ujitambulishe kwanza majina yako ambayo unayatumia kwenye kazi yako ya sanaa, then tuendelee kupiga story nyingine.
Ya. Kwa jina bwana naitwa Mbuta MC 55 Scopa, hiyo ndo logo yetu.
Ah, okay, Mbuta MC 55 stop. E bana, Mbuta MC, kwanza hongera, nimeisikiliza vizuri audio ya Pesa. Nimeona umeflow fresh, nimependa the way ambavyo umeperform. Nataka tuanzie idea ya Pesa ilianzia kwa nani? Ilianzia kwako au ilianza kwa Bido Bwax?
Ya. Idea ya pesa bwana ilianzia kwangu mimi. Ehe, nikaona sio vizuri kufanya jambo zuri peke yangu wakati mimi nina ndugu yangu wa faida. Maana yake Bido Bwax mimi mwanangu, ukiacha nje ya mziki tu, ni maisha ya nyumbani, yule mimi mwanangu, yani siwezi kumpinga. Kwa hiyo kuuliza idea ya pesa, idea ya pesa ilitokea kwangu mimi, nikamuita mwanangu Bido Bwax.
Okay, wakati mnakutana mnataka mfanye ngoma. I mean, tunafahamu wasanii wakiwa wanaandika ngoma wana plani, I mean, producer wa kwenda kufanya naye kazi. Tuna maproducer wengi sana au ma DJ wengi sana ambao pia wanafanya I mean, mixing pamoja na mastering fresh. Kwa nini mlimchagua DJ Bambo na sio I mean, DJ mwingine?
Ya. Tulimchagua DJ Bambo kwa sababu ujue hapa mjini kwanza maproducer wapo wengi sana, studio zipo nyingi sana. Kwa hiyo mimi tangu nianze kufanya mziki nimerekodi studio karibia tatu, lakini mwanangu Bambo ananisupport kwa hali na mali, maanake anipambania, anaitoa nyimbo yangu chini anaipandisha juu. Kwa hiyo nilipopata ile idea, na ndio maana mle ndani nikamtia naye ndani Bambo yupo, kwa sababu niliona mwanangu na yule mwanangu tunaishi naye safi mtaani kila kitu. Kwa hiyo leo siwezi kusema sitarekodi nyimbo studio yoyote ile au sitatoka nitaenda kwa producer wote kufanya kazi, hapana. Nitapopata jambo la haraka nitafika kwa mwanangu, akiniambia yuko busy, nitaenda sehemu nyingine.
Ah, okay. Sasa Mbuta MC, nataka nifahamu sometimes wasanii ambapo wanafanya kazi kwa producer, I mean, kwa producer kuna kuaga na I mean, misunderstanding, yani migogoro baina ya msanii na msanii aidha kukosana. Kwako wewe vipi wakati mko studio wewe na I mean, mwenetu Bido Bwax, hakukuwa na mgogoro wowote kwamba wewe unataka kiwe hichi, Bido Bwax anataka kiwe kitu hichi?
Amna kikubwa ujue ukishafanya kazi na wasanii, manake ukishafanya kazi na Bido Bwax sio moja, japo zingine hatujazitoa, nishafanya kazi nyingi sana. Kwa hiyo mimi na yule tushazoeana. Kikubwa changamoto kwenye kazi zipo, ila ni za kawaida, kwa sababu kuna wasanii ambao tunawataka tufanye naye kazi, unawapigia simu, oya atokea studio fulani, ataanza kuuliza una shilingi ngapi au nani, baada ya kuitika kwanza nini wito. Kwa hiyo unapomuita mtu kama Bido Bwax, nikimpigia mimi simu Bido Bwax njoo sehemu fulani, aanze kuniuliza kuna nini, lazima atafika na nataka kumuelezea. Kwa hiyo changamoto zipo, ni za kawaida, sio za kuonekana eti zenye ugumu vile, hamna, ni sawa kawaida tu.
Ah, okay sawa. Mbuta MC, wewe kwako Pesa ni wimbo ambao umeupa thamani gani? Kwa sababu of course mitaa mingi ukipita Pesa, mtandaoni Pesa. Wewe Pesa, I mean, wimbo huu umeupa thamani gani? Lakini I mean, unafikiri kwa nini wimbo wa Pesa umepokelewa vizuri sana Nachingwea na viunga ambavyo vinazunguka Nachingwea?
Ya. Kwanza Nachingwea full style kuimbia ambayo tuliimbia sisi Pesa lazima itapendwa, kwa sababu sisi tushabadilisha ile style ya fuzi ya wapi ya Nachingwea. Ile nyimbo sisi tunaiachia ya kwanza, kila tunapoenda kuipeleka ile nyimbo walikuwa wanasema ile nyimbo imeimbwa Morogoro. Ile nyimbo unajua imeimbwa Morogoro kwa sababu tushabadilisha full style ya nini ya kuimba. Kwa hiyo mimi Pesa kwenye kuipa Labda asilimia, naipa asilimia kubwa sana na imani pesa kwa ndugu watazamaji hapa tu, au sio mimi tu, kuna Bido Bwax, wasanii wote wa Nachingwea watu support, kwa sababu sisi bila wao hatui sisi. Kikubwa support zao, yani kikubwa support zao sana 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 tunawaomba.
Okay, sawa, wamekuelewa. Amini Mbuta MC, kitu kingine ambacho tungependa pia kufahamu, nimeiona video clip ya Pesa, nimeona kuna madensa, kuna washikaji wengi sana ambao wameshiriki. Nikasema itakuwa kuna pesa nyingi sana ambayo imetumika kwa ajili ya kuwapa wale watu ambao wameshiriki. Hivi ni pesa kiasi gani ambacho mmewapatia wale washikaji ambao wapo kwenye lile chupa, au ni love tu ambayo baadhi ya washikaji wameamua kuionyesha kwenu?
Ya ile bwana, ile ni love tu, neno upendo tu kwa wanetu ambaye kwa sababu nyimbo imeanza kutoka kabla ya video ujue. Tumeitoa audio, Mungu ametubless, nyimbo imeitika. Sababu kila mtaa sasa hivi ukipita pesa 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 pesa. Kwa hiyo wanangu kwanza wamefurahi kutuona si live tumeshafika sehemu sehemu ndio tushutia, au sio? Wengine walikuwa wana habari na wajui kama tunashoot. Ila wametuona tunashoot, wamekuja kutokana na nini? Love, si wenyewe familia blaza. Si wenyewe familia.
Okay, nakubali. Mbuta MC, amini cha kumalizia, unawaambia nini watu ambao watakosa usiku wa pesa hapa Mwitongo Pub? Kitu gani watakikosa? Kitu gani watamisi? Hilo la kwanza. Lakini la pili, wategemee nini kutoka kwa Mbuta MC? Ukiachana na performance ya Pesa ambayo utaperform wewe na Mbuta, amini Bido Bwax, kitu gani cha ziada ambacho utawaambia mashabiki ambao wamekuja Mwitongo Pub kwenye uzinduzi wa video ya Pesa?
Kwanza sitafurahi kumuona mtu yoyote ambaye ameisikia nyimbo ya Pesa akiwa amelala. Cha kwanza sitafurahi binafsi. Mimi napenda kwanza wote waje. Wote waje, na nawashauri ukikupita usiku wa pesa basi jitahidi tutafutie kwenye mitandao yetu. Hii nyimbo imepostiwa kwenye mitandao mingi. Shafii TV unaikuta video yake. Bido Bwax TZ unaikuta. Mbuta MC unaikuta. Designer Bambo unaikuta. Karibia mpaka Mashujaa TV ukienda unaikuta. Kwa hiyo kikubwa sio ukikosa usiku wa leo usikate tamaa kwamba video sijaiona, hamna. Tufuatilie mitandao yetu. Ukitukosa kwa Mbuta MC utaikuta kwa Bido Bwax, utaikuta kwa Shafii TV, utaikuta kwa Bambo Designer, hivyo tu. Cha pili, leo ukiacha nje ya perform kuna surprise nyingi ambazo tumewaandalia blaza. Surprise nyingi sana tumewaandalia kwa sababu tumejitahidi kuwaleta, tumewabadilisha ma DJ kutoka Masasi, tumewaleta Ruangwa, tumewaleta wengine mpaka Dar es Salaam tumewaleta kwa sababu ya nini? Kuja kutusupport ndugu zao. Kwa hiyo uliokosa da vibaya sana. Sitafurahi huko na umelala usiku wa pesa. Sitafurahi. Kikubwa jamani, support. Kikubwa support. Si ndio kwanza tuko chini tunaanza kuja juu. Hatufiki juu bila nyinyi hapo. Watazamaji wa Shafii, bila nyinyi sisi hatuwezi kwenda juu. Kikubwa support zenu, kikubwa hivyo tu blaza.
Okay, bana, tulikuwa na mwenetu Mbuta MC ameongea mengi kuhusiana na usiku wa pesa. Na leo kama ambavyo tumekujuza tunazindua video yetu pendwa kabisa kutokea hapa Mwitongo Pub. Kubwa ambalo amelisema amini mwenetu Mbuta MC ni kuomba support kubwa. Endelea kusubscribe Shafii TV Online, lakini usisahau kuwa follow amini Mbuta MC kwenye mitandao yake tofauti tofauti ya kijamii, TikTok, Instagram, Facebook, Twitter. Lakini pia usisahau kumfollow Mbuta amini Bido Bwax pamoja na Bambo Designer. Behind the camera tuko na mwenetu Safe Sele TZ. Big shout out sana. Bye bye, hivyo yani. Unyama unyama mwenetu.